Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Sogea karibu ni wapashe na kuwasogezea yale ambayo yametendeka. Baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka Wafula Chebukati kuaga dunia, viongozi mbalimbali katika taifa letu la Kenya wameweza kujitokeza na kumzungumzia Wafula Chebukati. Wafula Chebukati aliweza kuaga dunia asubuhi ya kuamkia siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2025 baada ya kukimbizwa kuelekea hospitalini na akawekwa kwenye chumba cha ICU na madaktari wakatangaza kwamba Wafula Chebukati alikuwa clinically dead, kumaanisha kwamba some organs, yani sehemu zingine za mwili hazikukuwa zinafanya kazi. Kwa hivyo basi ni mashine ilikuwa inamsaidia kupumua. Ninakumbuka vizuri reliable sources ambazo ziliweza kuzungumza na sisi kama siku ya Jumanne, walikuwa wamesema kwamba familia ilikuwa imeambiwa ichague jambo moja kati ya mambo mawili. Walikuwa wameambiwa mambo mawili, wachague moja: wazime mashine Chebukati apumzike, ama mashine iendelee kumsaidia Chebukati kupumua, lakini wakiwa wanawadanganya familia eti kwamba Chebukati yuko hai kwa hata miaka 5 ijayo, lakini bili ya hospitali nayo ingeendelea kuongezeka. Sasa baada ya Wafula Chebukati kuaga dunia, mpenzi mtazamaji, viongozi mbalimbali wakiongozwa na William Ruto na vile spika wa bunge la kitaifa wamekwisha zungumza kuhusiana na kifo cha Wafula Chebukati. Je, ni kitu gani hichi ambacho Rais William Ruto alikuwa nacho cha kuzungumza kuhusiana na Wafula Chebukati? Je, ni kitu gani hichi ambacho spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula alikuwa nacho kuzungumza kuhusiana na kifo cha Wafula Chebukati? Najua nimeweza kuona some comments online Wakenya wakisema kwamba sasa wezi wa kura wameanza kumsifia Wafula Chebukati baada ya kuweza kuwasaidia kuiba uchaguzi wake Raila Odinga. Mimi naomba tuweze kumsamea Wafula Chebukati. Sasa penye imefika, ninaomba tuweze kumsamehe Wafula Chebukati. Aidha aliweza kufanya kosa, naomba tuweze kumsamehe apumzike salama. Of course ameweza kulala bila ya kutuambia ni kitu gani ambacho kiliweza kumtendekea mtu ambaye anaitwa Chris Msando. Ameweza kulala bila ya kuweza kutuambia ni kipi ambacho kiliweza kutendeka kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Ila sasa tuweze kumsamehe apumzike salama, kwa sababu amekwisha aga, tumsamehe. Huu si wakati wa kwanza kuleta maneno jinsi ambavyo nimeweza kuona Wakenya wakisema online. Mimi tu kama msimamizi wa kituo cha Kenyan Media ninaomba tuweze kumsamehe. So Rais Ruto ameweza kusema hivi: I have received the news of the passing of former Independent Electoral and Boundaries Commission Chairperson Wafula Chebukati with profound sorrow. Chebukati was a principled and a diligent leader who served the nation with integrity. His death is a great loss to our country. Our thoughts and prayers are with his family and friends during these difficult times. You know, ladies and gentlemen, Ruto anasema eti kwamba taifa la Kenya limeweza kumpoteza kiongozi mashuhuri, kiongozi mzuri, kiongozi ambaye alikuwa na msimamo. Kipindi ambapo tunazidi kumsamehe Wafula Chebukati, wacha niweze kumuuliza Rais Ruto hivi. Anasema eti kwamba Wafula Chebukati alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na msimamo, ndio. Alikuwa ni kiongozi ambaye hakukuwa anataka wizi wa kura, ndio. Let me ask you.
Does it mean that ilikuwa ni vigumu kwake Rais Ruto kufungua servers za IEBC kipindi ambapo Azimio walikuwa wanaandamana? Rais Ruto ndiye anajaribu kuleta yale yote ambayo tulikuwa tumesahau tena tuanze kuyakumbuka. Kwa sababu rais anasema eti kwamba taifa letu limepoteza kiongozi ambaye alikuwa na msimamo, integrity and principle. Mbona basi kama Chebukati alikuwa na msimamo, baada ya uchaguzi kuweza kuisha, Azimio lilipoweza kuandamana wakisema kwamba servers zifunguliwe, mbona servers hazikufunguliwa? Number 2, kuna yale matokeo ya kaunti 21 ambayo hayakuwa yameweza yani kutoka kwa constituency 21, sio county, constituency 21 ambazo hazikuwa zimeweza kujumlishwa kwenye hisabati ya mwisho ya IEBC iweze kutoa form 34C. Hayo matokeo yalienda wapi? So President Ruto, of course, Chebukati ameweza kulala, tunamtakia aweze kulala vema, Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe. Ila Ruto anakosea kusema eti kwamba Chebukati alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na msimamo. Kama alikuwa na msimamo, Rais Ruto angefungua tu servers, Wakenya waweze kuridhika aje ni Raila aliweza kushinda ama Raila Odinga aliweza kushindwa. Kiongozi mwingine mwenye ameweza kutoa rambirambi ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula. Masika Wetangula ameweza kuandika kizungu tupu, kizungu tupu, kizungu kirefu. Naomba niweze kukusomea kwa sababu hao ndio viongozi wakuu katika taifa letu la Kenya ambao wameweza kuzungumza. As an advocate of great repute, Mr. Chebukati embodied the dignity and integrity of the legal profession. During his tenure as chairman of the Independent Electoral and Boundaries Commission, he carried out his responsibility with remarkable courage, fidelity to the Constitution, and unwavering commitment to justice. Even in the face of immense challenges, he remained resolute, guided by his oath of office and the principles of fairness and transparency. His passing is a profound loss not only to his family but also to the legal fraternity. The electoral governance space and the nation as a whole. His legacy of integrity and service will continue to inspire future generations of legal minds and public servants dedicated to uphold the rule of law and advancing democracy. On my behalf, that of my family, and the National Assembly of Kenya, I offer my deepest sympathies to his family, friends, and colleagues in this time of grief. May the Almighty grant them comfort and strength. Wafula Chebukati anasema hivi, mpenzi mtazamaji. Okay, si Wafula Chebukati. Spika wa bunge la kitaifa anasema kwamba Wafula Chebukati alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa na msimamo, wapenzi watazamaji, kwa kuweza Wafula Chebukati alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa na msimamo na aliweza kufanya kazi nzuri. Let me ask you ladies and gentlemen, kama mtu ambaye anaitwa spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula anasema eti kwamba Chebukati alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasema ukweli, mbona basi Masika Wetangula alikuwa anasaidia Raila Odinga kuandamana 2017 wakisema kwamba Chebukati aliweza kutangaza matokeo ambayo si ya ukweli? So sometimes nashangaa na viongozi ambao wako mamlakani kipindi ambapo maybe wamekwisha pata faida, wanajaribu kumsifu yule mtu ambaye hapo awali walikuwa wanamkashifu. Unanielewa? Sasa hivi spika wa bunge la kitaifa ndiye anasema eti kwamba Wafula Chebukati alikuwa ni mtu wa kikweli. Na nikikumbuka vizuri 2017 Wetangula alikuwa kwenye mrengo wa NASA hao wakiandamana kwamba Chebukati alikuwa ametangaza matokeo ambayo si mazuri. Anyway, tunamtakia Wafula Chebukati aweze kulala palipo na wema, Na ujumbe wangu wa mwisho kuelekea kwa wale ambao watakuja kuchaguliwa kama wenyekiti wa IEBC, hakikisha kwamba unasimama na ukweli, ili kipindi ambapo unaenda kulala, kwa sababu sisi sote tunajua kwamba siku moja tutalala, ili kipindi ambapo utakapolala wananchi wanakumbuka kwamba uliweza kusimama na ukweli, ulikataa vitisho, ukazungumza mambo ya ukweli. Lakini kipindi ambapo utakapolala na upate kwamba wananchi wanashangilia, kwa sababu mimi najua mtu akifariki ndio kimwili hayuko, lakini kiroho anaona yale ambayo tunayafanya. Kipindi ambapo utakapofariki alafu kiroho uweza kuona watu wakishangilia umeweza kufariki, hebu jiulize, uliweza kufanya mazuri kweli? May Chebukati rest in peace.